Kumbe huyo kijana pumbavu wa kuita baba aliyemlea weak, kumbe shida ni mamake, na kijana mwenyewe ni form 2 dropout. Shida ni mamake. Those are credible information kutoka mtu mwenye anakaa karibu na wao. Na huyu kijana alisikia mama yake akiambia huyo baba mwenye sasa ni bwana ya mama yake kwamba hata huyo mtoto si wako. After mama kushikwa akipigwa miti, jamaa amemshika mama yake akipigwa miti kwa kitanda yao, matrimonial bed, mpaka mama mwisho akakimbia. Sahii ako kwingine, ameenda kuzaa tena kwingine. The problem ni mama yake, akaambukiza huyu kijana useless mind, kwa sababu mama angefundisha huyu kijana adabu, huyu kijana angeheshimu huyo mzee. So kama mamako asha dharau mtu mwenye amekulea, wewe utaheshimu huyo mtu kweli? Na inasemekana hata huyu kijana huwa anatusi huyo mzee ile mbaya, na ni kama amefukuzwa hata kwa hiyo boma. Unaitwa podcast ya takataka, unaenda kuonyesha dunia vile you are useless. Wewe ni useless, mama yako ni useless, baba yako ndio huyo hata then unaita another man mwenye ako by the way, mwenye amelea huyu kijana ni very successful, si mtu hivi hivi, alafu anamuita weak, na wewe mwenyewe hata masomo imekushinda, ng'ombe kabisa.